Wacha nikuambie how bad addiction is. Unaona mtu mwenye anavutanga bangi ama anakunywa pombe ama tuseme anakula chavis, sahii agonjeke aende alazwe hosi, wewe ukuje umuone, umuletee sijui matunda, sijui supu, sijui kuku, sijui maua, hata umlipie hata bili ya hosi. Alafu mtu kama mimi juu maybe tunakulanga naye Chavis, nimfichie ako ka Chavis nimuletee akachune tu hivi. Walai bilai huyo mtu ataishi kukumbuka mimi mwenye nilimtetea Chavis kuliko we mwenye umemletea nyama na matunda. I swear to God. Ni kama mtu mwenye anachomanga fegi ashikwe aende police station, wewe umpelekee fegi na mwingine aende amuone ampelekee maziwa na mkate na amwachie 500. Mwenye alimpelekea fegi ndio ataishi kumtambua na kumkumbuka. That is how bad addiction is. But you can't find out, huwezi discover hiyo saa zile uko na active addiction. Uki opt out, unajua kama sahii mi niko kando najiangalilia mchezo from kando. Unaona when you're actively involved in an addiction, kuna vitu zenye uonangi, but watu wengine wa kando wenye hawatumii hiyo kitu wanaona. Mi kwanza niliwaambia, kitu yoyote yenye unatumia kwa hii maisha na lazima uende ujifiche ndio utumie. Hata wewe deep down roho yako inakuambia hiyo kitu si poa. Na mtafanya ninunue hizo vitu nikuje niwaonyeshe Chavis, ndovu, atei nini nini, nikuje niwaonyeshe moja moja. Kuna watu wa understand naongelelea nini. Juu kuna vitu zenye wewe yani kitu kama Chavis huwezi chuna Chavis mbele ya watu. Tuseme kitu kama ndovu unaweza chuna, kitu kama Vero unaweza toa mbele ya watu. Lakini kama wewe unatumianga Chavis, unaenda kujificha kwa choo ndio ukasunde. Kwa sababu hutaki kutoa hadi mbele ya watu juu hadi unaibika. Juu deep down your conscience is telling you this is not the right thing, but your way in too deep kujing'oa. Unapata kuna mtu anakunywa pombe lakini bibi yake apendangi akikunywa pombe. So akikunywa pombe kwa bar lazima anunue sijui PK, anunue sijui Tropical ndio asinuke pombe. Juu deep down unajua hufai kunywa pombe uende kazi ama kunywa pombe uende kwa nyumba. Mi kuna time nishai date mtu mwenye alikuwa anachukia bangi sana. So ilikuwa inabidi niende nijifiche, nivute bangi, niende nijaribu kuweka kitu yenye itaficha hiyo harufu ya bangi ndio nikam home. Ama labda wewe unavutanga, wewe ni msichana, unavutanga sigara. Unajua wanaume wenye wanavutanga sigara hawajifichangi. Lakini mademu wengi wenye huvuta sigara huwa wanavuta kama wamejificha. Umeenda kutembea ushago. So, juu huwezi vuta sigara mbele ya wazazi, unaenda kujificha na huko shambani unavuta sigara. Unasahau maybe kwa hiyo boma hakuna mtu mwingine anavutanga sigara. Umekaa tu hivi unasikia mamako amekuuliza, mbona huku kunanuka sigara? Unajifanya si wewe. Alafu unajua kitu yote yenye unafanya wazazi wanajuanga. Unasikia tu amekwambia, lakini saa zile huku hakunukangi sigara. Mbona wewe ukiwa around ndio kunanuka sigara? Juu deep down you know this is not right, but your addiction imekuweka on chokehold. Mimi nakwambia hakuna minyororo mbaya kama minyororo ya addiction. Ni mbaya sana. Na mimi saa hii si eti na judge mtu yoyote. Yaani na hope my story inaweza saidia mtu mwingine kumuonyesha hizi vitu zinawezeka. Lakini guys, kuna kitu hamkuniambia. Hamkuniambia sobriety and being sober and being drug free inakuja na libido. Hey, jamani. Hey, msitake jua. Ama libido inakuanga tu ni venye I am always too drunk to discover juu mwili inasumbua. Libido imeshoot na uko over the roof, yani kuna ama ni mwili imerudi ina function normally venye inafaa kufunction juu design libido iko juu guys. We. Makosa inaweza tokea kidogo lakini nini tuachane nayo.